Mtani, jina lako la Kiislamu unaitwa nani? Maana wanaofutulisha wakijua unaitwa Komba Daudi, si watakukomba na hizo ndevu.
Mtani futulu uondoke.
Jamani, tukaeni kwa utulivu, wote tutapata futari. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Waalaikum salam.
Alhamdulillahi wa barakatu.
Mtani kaichapa ya kumaliza kula. Mtani, wajua maana yake? Daisha, kuna mtu kashiba huku.
Nani kashiba?
Jamani, kila mtu atafuturu. Yombo, kuna shida gani? Mzee wangu, asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Kaifa.
Sio taifa, ni kwa Mkapa ndo tarehe 30 tunacheza mechi.
Mtani, iftari umeikosa. Utaenda kufututa 30. Unawaza tu Mamelodi. Wale sio wa Zanzibar, ushapaka lugha za watu hizi. Sisi hapa tunacheza kucheza tarehe 29 na Al Ahly. Tunawalisha iftari ya magimbi nzito wale wote Waarabu. Wakiingia uwanjani kama wanawake wajawazito. Tena iftari ya magimbi na kimbilia miguuni. Wanakaa kimya. Sisi kazi yetu ni kuweka tu.
Na wewe Yombo, kaifa.
Kesi ya nyani kapewa ngedere.
Nimekuuliza kaifa.
Aluna jamia.
Hebu mpeni futari France, hakuna Muislamu hapa. Mtanie, mbona jua leo limechelewa kuchomoza, kuna ishara gani?
Unakufa kesho.
Koma we, kufa mwenyewe. Haya sasa tuone Waarabu walioshiba futari na Waafrika wacheza mapiano. Kila wanayekuchoka.
Nikuulize, nyie mnacheza lini?
Jumamosi kuu.
Sasa shobo za nini? Leo ni Ijumaa Kuu au Jumamosi Kuu? Unafiki tu. Kama wataka kuhamia Simba tupokee vibwengo. Hizo timu ya kila mtu na jezi zenu za kuakisi mionzi. Mnawapa tabu kwa makameramani kwenye mechi zenu kila saa kupunguza mwanga. Ipo siku litawaka jua la kukaushia mimea na majezi yenu ya kijani, mtamkuta Pacome kakaukia golini.
Na kuahidi usiku nitakuwa hapa ukucheka.
Mkeo mimba unampa lini?
Wewe inakuhusu nini?
Haukai kwako kisa kushabikia mpira, utazana Mamelodi. Huo muda si uwe ndani na mkeo, Simba inacheza wewe na kuhusu nini? Kama umekosa kazi sikiza mapiano, kaili size za mapiano, kesho mkichezeshwa mchezeshe na mchezeke na nyie. Na kesho Simba itatoa ambulance 10 kwa watakaozimia, unazinduliwa unarudishwa kuomboleza.
Oya Yombo, gari naondoka.
Oya, tunaingia kwa Mkapa.
Nikafanya nini?
Basi peleka limao kwako. Yaani sio limao, ni wewe. Wewe ndo majezi yako ndo unafanana limao.
Wajifanya marafiki, kumbe adui zangu wako huku na kule kama chaje ya kobe.
Mtani usikaze mwendo utajinyea. Unawahi wapi? Waarabu wanasema alimlaulaju alifunga ling wananchi. Alimabilichi Pacome nje ling anacheza kama bata uwanja wa baba yake ule.
Nikome wewe, sina muda kuongea na wanafiki mimi.
Njoo bwana ukae, nimefunga sikutanii kuhusu mpira. Siruhusi kukela mtu.
Hapo sawa, afu ujue mpira ni haramu kwa dini zote.
Ni haramu, haifai kabisa kuongelea. Alafu ujue kumkaba Muislamu anayetoa kufuturu ni kazi. Futari ya miogo na tambi na ulojo wa ndizi ukikimbilia miguuni lazima awe na nguvu.
Unamwongelea nani?
Digwidiala Faisal Zuzwa.
Mtani, si umekubaliana mpira ni haramu?
Afu kweli bwana.
Yaani watu wengine wazeeka vibaya. Ndio lisa kusahau kitu cha dakika moja.
Ale Dar es Salaam joto, toa leso jipepe. O Jangwani joto, toa leso jipepe. Dakika ya 9 mkachukua mkaweka wa. Dakika ya 18 wakachukua wakawaweka wa. Dakika ya 30 Pacome akachotwa wa.
Hapa super ukaambia ondoka zangu. Unaambiwa mpira haramu usikii.
Sasa mbona unaondoka mtani hauwaki? Nimesahau beti wa mwisho. Tuimbe wote basi. Dakika ya 50.
Mla uloje wakatuweka wa.
Asante. Habari zenu watani, na wapa salamu itikieni, mfungeni na kusali, Mamelodi watawanyonga.
Hatushtuki na kaeza chula, tutakunywa maji na tutayaoga. Mamelodi, Mamelodi, Mamelodi bongo, tutawashona na tutawashonoloa. Na msilingine tu zenu, kumbukeni tunaongoza. Kutaneni na Waarabu wakioa mkiachika, tutawapa hifadhi jangwani.
Asanteni kwa ukarimu wenu. Tukae Jangwani kipata kutoka na mafuriko. Nitatupa makome tudakie. Nikitumia ngojera sitamaliza kuongea, nasubiri wapachike mimba kwanza. Kama mmeweka vijiti, mimba za kupanda ndege zinavunja vijiti. Kwanza na kushangaa shobo zako za kuchemsha. Zishaiva hapo, uelewi unywe na nani? Katafute vile wenzako unywe nao huko. Kwanza timu ya Yanga nasikia makao yake makuu ni Bukoba. Ndio maana majezi yenu mkiwa uwanjani mnakuwa kama vile masenene. Na mkaona haitoshi mkaenda ukaa Jangwani, muhimu tu bora muone maji amliziki.
Nilikuwepo.
Na mimi nilikuona. Sasa ondoka, maana umeyapata ulioyataka na hizo ndevu kama mshikio wa chemli kibimbwa mbwinyo wewe.
Tuna furaha zetu na hatujinyongi. Yanga mbele kwa mbele. Hatari, he, we mtani we, haujui.
Marehemu alikuwa na kielele.
Nguvu za kuwa utatoa wapi wakati wauaji tupo namba moja? Alafu cha kushangaza siku hizi hatuzimii. Alafu magoli yetu ni 3 kuendelea, mwisho 10. Tufunge vigoli viwili kimoja sisi hapa kuku.
Mliokuwa mnacheza nao ile ni timu au kifungashio?
Aha, kumbe timu ikifungwa 5 na kwa kifungashio, basi tumeshakutana vifungashio vingi sana.
Nilikuwa sitaki kuongea ila wewe sandalization ni mjukuu wa jeneza na umenifanya mimi niongee. Kama mpo kieleni toeni wazungu sasa. Wakati tunacheza nyewe kipindi kile ilikuwa sio akili zetu. Wewe mpira unaisha, Manula anaulizwa, leo mechi imekuwaje? Kazubatu. Kile kipapai mlichompiga kama sio kipapai cha Kongo ni cha Zimbabwe. Sijui mnanielewa? Majezi yenu kwa mbali kama mikungu ya ndizi, wachawi sana nyie. Nao NHIF mwaloga, kipa amekaa golini kama natamia. Na kipa wa NHIF naye mbea kweli. Anapiga sasa na wachezaji wenu anasikiliza tu, anaacha kuachia magoli.
Sio NHIF, IHF.
Entebbe, Kampala, Uganda, Kenya, Nairobi, Mombasa, wanaume kama nyie mnapigwa msasa. Upo nyonyo?
Nipo ziwa.
Haya, toa uhalisho mbele yangu. Na nawaambia huko siku tuikutana huko juu tutashusha mbio na nguo zetu za ndani mkononi.
Mtani.
Maisha, kumbe ni wewe, nilijua maisha.
Huna lolote vipi? Tuzimie tena. Yaani hamjui kama tuko juu. Yaani kama vile hatuna furaha.
Msione na Mungu wajinga. Leo ni siku ya wanawake duniani, ndio maana wamewachia mama zetu mpande juu, msijisikie vibaya.
Nani wanawake?
Nimemtaja mtu. Yaani baadaye usherehekee mama yako ametoboa miaka 120, seli za mwili zote zimesha kufa mpaka mfupa asikio umetoka nje kwa ajili ya ngome kupasuka. Hasikii la shetani wala malaika, asubiri tu kufa. Baadaye usherehekee, wanaosherehekea mampira. Haujui kama leo siku ya wanawake duniani.
Ukiwa na maana.
Malizieni siku yenu mama zetu.
Mtani kaloa, ngoja nimchokoze. Mtani, wajajela wazima.
Nikuulize wewe nyampala wao na hizo ndevu kama nywele za kwapa la shetani, unafiki tu. Hebu niache na stress zangu, sitaki kuongea, utanifanya nitubu kabla ya Ramadhani.
Unajua nilijiuliza, mlifungaje 6 na mkuzimia kama sisi? Nilichogundua Simba ni sawa na makompyuta PS2. Ona sasa mmeshatiwa mimba tayari.
Unataka ya kuondokea au uondoke mwenyewe?
Wewe unaonaje kwani? Hani.
Naona hivi. Umetoka ulikotoka huko unakuja kurushausha kiuno hapa kama swala ameteguka mguu, eti wajajela wazima. Which do you want to hear about them? Do you want them? Kushobokea tu wanaume. Mechi tucheze sisi muumie nyie. Mlitaka tuzimie, tutasafura vizazi. Mlizimia kwa pressure gani ile? Pressure ikae wapi kwanza ile pressure kuka? Mwili aliyezimia ile pressure itakaa wapi? Kwenye mbavu au? Mtuache na mimba yetu, tuzae tuwe mtoto tutajua sisi juu yetu. Changu doa kibwenzi wewe, mshenzi kabisa na majezi yenu ya ubunifu wa viungo. Mmeenda kuchukua marangi ya maviungo, mahoho na mandimu, mkaeka kwenye jezi, mtaacha kuzimia kwa ukakasi.
Bwana we naondoka bwana we, tuache na pesa zetu na majezi yetu, tuna utukome.
Pakome chama toka bwana, na ungekuwa mwanamke leo nilikuwa nakubaka. Ngoja tumuite Hani wetu. Hani!
Yombo jiheshimu.
Umeona mechi lakini?
Kwa mpira gani mlikuwa mnacheza ule mpira ule tiboli? Kipa alukaluka tu kama vile ana makaptula. Kwanza timu yenyewe ndogo.
Eti timu ndogo, kipa na miaka 13. Hamna la kusema hapo mlipo, mmeshaloa jasho kila sehemu. Hata mkiinama kujisaidia haja kubwa ya teleza tu kwa mlivoloa jasho. Walivigego wenye nyota ya vibwengo. Yaani hapo bado hamjasema.
Yaani taifa lina majonzi, uona za mpira tu mzee mzima mvi kila sehemu. Nikome, usilete mimi ushenzi kabisa. Unanitajaje mimi? Unaitaje mimi hani? Mizuchu.
Chuchu titi, eti mzee mzima na mbavu za chaga. Wewe jioni umekomaa hata kuchoma na pembe la ndovu linakatika. Wewe mwenye majonzi hapo ulipo unanuka double kick, ushapiga sata mwili wote. Uko mashariki akili ziko magharibi. Ukipita tena pale ubandani wakikuuliza wewe timu gani, usipojibu Simba sijui tu.
Kwani leo kulikuwa na mpira?
Si niliwaambia yeye double kiki naongea na bora leo umeua double kiki na biskuti. Leo utafika nyumbani msafi, bado hujapiga kaivanti na mayai ya kuchemsha. Ukijinyea leo utasafishwa na majambazi.